Naam, mwanafamilia, karibu sana. Tupo kwa ajili ya kuweza kukuonyesha habari nzima ya namna gani ambavyo watu mtaani wanaijua sheria. Tupo kwa dada maarufu kwa kazi ambayo anaifanya, lakini pia na utu wake ambao anautumia kuweza kuishi na watu walio wengi. Kila mmoja ukimuuliza nani kuhusu Fadhi anajua bwana, na ni kwa nini wanamjua, kwa sababu ya kile ambacho nimekuambia hapo awali. Ni Ijue Sheria ndani ya Utume FM Radio. Mimi ndo mwandaaji lakini pia mtangazaji wa kipindi hiko ambacho kinakuja kila siku ya Alhamisi saa 12 kamili za jioni mpaka 1 kamili za usiku, lakini bila kusahau marudio yake siku ya Jumamosi pale saa 7 kamili mpaka 8 kamili za mchana. So tunataka kujua kwamba dada Fadhi anajuaje ama kwa namna moja ama nyingine namna gani ambavyo anaweza kusimamia malezi pale nyumbani ya vijana ama watoto ambao ni wa kwake. Dada Fadhi, habari ya kwako?
Salama, kwa jina naitwa Fadhila Yusufu.
Mhm.
Napenda kuzungumzia mimi kama mzazi nazingatia majukumu yangu kwa sababu mtoto majukumu nani, malezi yanaanzia nyumbani. Tusipende kulaumu shule. Natakiwa sisi wazazi wenyewe tunawaleaje watoto wetu kimaadili gani. Kwa hiyo wazazi wenzangu na washauri tuzingatie namna ya kulea watoto katika maadili mazuri.
Mhm. Sawa. Tupo na wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili ambalo linachagizwa na uwepo wa mwingiliano wa kitamaduni, wanasema ni cultural intervention, ambayo inatokana na habari nzima ya kuweza kuingiza mifumo ya Ulaya kuja kwenye taifa letu. Hii imechagiza sana uwepo wa mapenzi ya jinsia moja ambayo imekuwa ni wimbo wa kuweza kuharibu taifa kwa ujumla na jamii yetu kwa ujumla kutokana na mila na desturi zetu. Je, wewe kama mama ambaye una binti na una kijana, unatumia mbinu gani ya kuweza kuhakikisha kwamba kijana pamoja na binti unawatoa kwenye wimbi hili?
Cha kwanza nazingatia kwamba hawawezi kutumia simu.
Mhm.
Kwa maana kwamba sasa hivi mitandao ya simu ina mambo mengi. Kwa hiyo unapomruhusu kutumia simu ile anapata fursa pia kujifunza.
Mm.
Kingine yani unamkeep busy na masomo, sio kuwa na marafiki mara mtaani.
Mm.
Kwa hiyo mtoto anazingatia kwamba nikitoka shule natakiwa niwahi nyumbani, labda nifanye shughuli chache, pia nizingatie homework hivyo. Kwa hiyo ile nafikiri inamsaidia. Lakini wewe mtoto amerudi shule hujui, mtoto yuko wapi hujui. Kwa hiyo ni rahisi kujifunza mambo ambayo yanaendelea kwa sasa ambayo sio mazuri.
Na kutokana na kile ambacho umezungumza, je, unahisi kwamba simu ndio kichagizo cha kwanza cha mmomonyoko wa maadili?
Ndiyo.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini kizazi ambacho tunacho sisi hapa watu hawajamomonyoka kimaadili kiasi hiko wakati wameanza kutumia simu kitambo?
Inategemea, inawezekana matumizi hayo hayakuwa wazi zaidi. Kwa hiyo sasa hivi siku zinavyoenda mambo ya mtandao yanazidi kuwa wazi zaidi.
Mhm.
Kwa mfano mtoto anashika simu pia na uelewa unatofautiana. Inawezekana kwa wakati huo uelewa ulikuwa tofauti na watoto wa sasa hivi.
Mhm. Sawa, niseme kitu kimoja. Umesema kwamba inatakiwa kuwa karibu na watoto. Sasa kwa upande wako wewe, kazi yako inaonekana inakukeep sana busy kutokana na idadi ya wateja ambao unao, lakini pia ubizi ambao unao wa hapa na pale. Je, unapata muda wa kukaa na watoto kweli na kuweza kuwaelekeza moja mbili tatu, ama unatumia muda gani kuweza kuelekeza watoto katika kile ambacho umekizungumza?
Ndiyo napata kwa sababu ni wajibu wangu, lazima nipangilie kazi na watoto pia wana nafasi yao.
Mm.
Mhm.
Sawa, mwanafamilia, mimi ni Fredrick Leonard Vuli, mwandaaji na mtangazaji wa kipindi cha Ijue Sheria, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Alhamisi 12 kamili mpaka saa 1 kamili za jioni kwenye masafa ya 97.3 Utume FM Radio kutoka Lushoto, Tanga, Tanzania. Lakini nikwambie marudio yake ni kila Jumamosi saa 7 kamili za mchana mpaka pale 8 kamili za mchana. Nipo na Fadhila Yusufu, fundi maarufu kutoka hapa Lushoto, Tanga, Tanzania. Lakini nikwambie tukutane kwenye mambo mengine hapo baadaye. Uwe na wakati mwema.